Na mtazamaji wa Manara TV, leo Manara TV tumeweza kufika katika viwanja vya Sabasaba ikiwa ni tarehe 7 Julai, siku ya maadhimisho ya maonyesho haya ya kibiashara, na hapa tulipo tupo karibu na banda la Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kama unavyoona hali ilivyo, Sabasaba kumekucha na watu wapo kwa wingi sana, wanaangalia pale. Kuna performance hapa ya tamaduni, ngoma na kadhalika. Bado maonyesho haya yanaendelea na watu wanafika kwa wingi. Mtazamaji wa Manara TV, usikubali kukosa hii. Jina langu naitwa Leila Mary, endelea kuwa nasi ili kujua yale yatakayoendelea siku hii ya leo.
Naitwa Dr. Kedmon Mapana, ni katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA.
Leo tukiangalia tarehe 7 Julai ni siku ya maadhimisho ya Kiswahili duniani. Wewe kama katibu wa Baraza la BASATA una yapi ya kuzungumza?
Kwanza awali ya yote tumshukuru sana Mwenyezi Mungu na tuishukuru Tanzania, tumshukuru kipekee Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tuishukuru Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo inayoongozwa na Jemedali Balozi Daktari Pindi Chana pamoja na Katibu Mkuu Saidi Yakubu, kwa sababu unapozungumza habari ya Kiswahili, Kiswahili kilikuwepo Tanzania, lakini tukasema Kiswahili kiwe ni cha Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini leo hii tunayo siku maalum ya Kiswahili duniani. Na hata UNESCO wameshatangaza kwamba kila mwaka tarehe 7 mwezi wa 7 ni siku ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo unapozungumzia Kiswahili unazungumzia Tanzania. Kwa hiyo sasa Tanzania sisi tunajivunia na tunafurahi. Sasa ni namna gani ya kutumia hii nafasi ya Kiswahili kukibidhaisha sasa kuwa biashara, kwa sababu Kiswahili sasa kitakwenda kuajiri Watanzania wengi. Kwa hiyo Watanzania tujivunie na tusione aibu kuzungumza Kiswahili, manake ndio lugha sasa, lugha inakwenda kutawala dunia nzima.
Tukiangalia hapa banda la Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo linapendeza, watu wamejaa, ni wengi. Ni kitu gani ambacho unawaambia watazamaji ambao bado hawajafika kwenye banda hili?
Watazamaji au Watanzania ambao hawajafika Sabasaba leo, msikose kutembelea banda la Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Unajua banda hili tunasema wizara hii haipoi wala haiboi. Wasanii wote nguli unaowafahamu hapa Tanzania wanafika hapa, wanapanda kwenye jukwaa. Hapa tunapozungumza, Mrisho Mpoto, jemedari nguli, msanii wa mashairi yuko jukwani, na unavyojua kwamba sanaa tunasema ni nguvu shawishi, kwa sababu kila mtu anapenda sanaa. Watanzania, tembeleni banda la Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Nani?
Naitwa Rehema.
Umetokea wapi?
Mbagala.
Mbagala, sio mbali sana na hapa. Hii ni mara yako ngapi kufika katika maonyesho ya Sabasaba? Mwaka wa ngapi?
Mwaka jana kusema kweli sikuja, ila mwaka huu nimewaleta watoto wangu waje kwangu fly nao.
Miaka mingine huwa unafika?
Nakujaga.
Unaona tofauti gani ya mwaka huu na miaka hiyo ambayo umefika hapo awali?
Mwaka huu naona Sabasaba imekuwa nzuri sana.
Tofauti uzuri wake ni uko wapi?
Kwanza watu ni wengi, vitu ni vingi, yani michezo kibao ya watoto, yani kuna kila aina ya vitu, yani vipo vitu vingi tu, haina shida.
Wewe binafsi hujutii muda wako uliokutumia kuja hapa?
Kama hivi nimekuja na wanangu wenyewe wamefurahi. Tumeenda kwa wanyama analia, hataki kuangalia.
Eti umefurahi?
Mwambie asi nimefurahi.
Umefurahi? Umeenda wapi na wapi?
Anaogopa.
Eti unaweza kusema wewe leo kwenye umepitia banda gani na banda gani? Wewe umepita wapi na wapi leo?
Kwa wanyama.
Kwenye wanyama. Umeona mnyama gani?
Simba.
Simba. Umefurahi? Haya, sawa. Nipe tano. Salama, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Musa sana.
Umekuja kwenye Sabasaba, wewe ni exhibitor ama ni mgeni?
Yeah, actually mimi ni exhibitor, natokea katika banda la China, China Pavilion hapo mlipoingia, yeah, East Africa Commercial Logistics Center.
Okay. Ukitizama Sabasaba maonesho haya ya miaka iliyopita na mwaka huu, unaona kuna tofauti yoyote?
Yeah, kwa kweli kuna utofauti mkubwa sana. Ukiangalia maandalizi ya safari hii ni makubwa sana. Kama umeweza kufuatilia, tumeanza tangu tarehe 28, tupo live hapa. Kwa hiyo ambao wako majumbani, jamani, naombeni msipitwe na fursa, muweze kuja kuwahi.
Vitu ni vingi, mambo ni mengi mengi mazuri sana. Karibuni sana.
Unaweza ukasema kwa uchache vitu ambavyo vinapatikana hapa, mabanda machache unayoyafahamu wewe?
Yeah. Tukianza na mimi mwenyewe, tuko pale China Pavilion, East Africa Commercial Logistics Center kama main sponsor wa Sabasaba, lakini pia tuna watu wa NSSF pale, kuna watu wa Benki Kuu, kuna watu wa maliasili kule wanyama. Kwa kuna mabanda mengi sana.
Kwa kifupi, mtu ambaye anatazama Manara TV sasa hivi ajue kabisa hatopoteza muda wake kufika huku Sabasaba.
Yeah, kabisa kabisa, yani hauwezi ukapoteza muda wako kama uko nyumbani, uko ofisini, tafadhali tenga muda. Leo ni Ijumaa, kesho Jumamosi, kuna Jumapili, nafasi bado unayo. Andaa muda, njoo tembea uone, kuna vitu vingi sana vya kujifunza.
Sawa, asante. Habari?
Salama tu, kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Hafidhi.
Hafidhi, naona una sura yenye tabasamu sana, naona kuna vitu vimekufurahisha hapa. Kitu gani kimekufurahisha?
Da, kikubwa maonyesho ya sasa hivi kidogo yana ahueni kidogo vizuri, na kama tunavyoona watu kidogo ni wengi, na mimi nilichofurahia zaidi ni sehemu ya wanyama na ofa nyingi kibao, hasa kwenye baraza la sanaa hapa nyuma yangu. Ya, ndo hicho nilichofurahia. Nimeenjoy mziki mzuri kutoka kwa Mrisho Mpoto na Nurueli kwa kweli.
Una lipi la kuwaambia watu ambao bado hawajafika?
Ah, wanachelewa. Wanachelewa, yani wawai mapema sana. Wawai sana.
Naona umekuja na mtoto hapa.
Mdogo wangu nimemleta, si unajua tena ukimwacha nyumbani huyu naye unakuja mwenyewe huko inakuwa sio vizuri, na hii ni ya kwao pia vile vile.
Hujambo?
Jambo, shikamoo.
Marhaba. Umefurahi leo kuja hapa Sabasaba?
Ndio.
Umeona nini na nini leo?
Wanyama wa sanaa.
Umeona mnyama gani na mnyama gani?
Kama nani?
Simba, chui, swala, kobe na.
Unawaambia nini marafiki zako ambao bado hawajafika Sabasaba? Waambie kaka, baba awalete Sabasaba.